Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na video ambayo ameweza kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Ni video ambayo inamuhusu Mama Dangote na Tanasha Donna Oketch. Baada tu ya video hii kupostiwa na Mama Dangote kwenye ukurasa wake ule wa Instagram, Juma Lokole naye ameweza kuiona video hii na akaipost katika ukurasa wake wa Instagram na ametia neno baada ya Mama Dangote kumjibu Tanasha Donna kwa kumpa zawadi. Sasa video hii ambayo imepostiwa na Juma Lokole ni video ambayo inamuonyesha Mama Dangote akimpatia zawadi Tanasha Donna Oketch kama unavyoendelea kuitazama hapo. Lakini Juma Lokole yeye amekuja akatia neno lake safi kabisa kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye video hii. Amekuja akataja thamani ya zawadi ambayo Mama Dangote ameweza kumpatia mke wake ambaye ni mkwe wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole alikuja kwa kwanza kwa kusema kwamba mama kajibu, mama amejibu. Hebu njooni jamani, mimi Mama Dangote nampenda bwana, mimi Mama Dangote nampenda bwana. Akaweka emoji za makopakopa, kampa zawadi ya milioni 500 Mama NJ. Yaani Tanasha Donna Oketch amepewa zawadi yenye thamani ya milioni 500 ni kwa mujibu wa Juma Lokole. Cheni hiyo ambayo unaiona hapo anavalishwa Tanasha Donna Oketch, unaambiwa ina thamani Tanzania shilingi milioni 500 kwa mujibu wa Juma Lokole. Kisha akamaliza kwa kumpigia makofi, akawachia walimwengu na wao waandike maoni yao kuhusiana na hiki kinachoendelea baada tu ya Juma Lokole kuweza kuposti na kuandika caption hiyo ambayo tumetoka kuisoma. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, na wewe ninakusii andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Bwana anasema ndiyo kila ninachomwambia, hajapenda makalio amekipenda kifua. Mimi nampenda Queen Darleen, hanaga unafiki, yeye kambi popote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama na mimi nina mimba ya mwanao, akaweka emoji za kulia. Oh, ehe. Ehe, haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najaribu tu kuwaza kwa sauti, nimekipenda kifua, yuko ana hali gani huko aliko? Juma, hebu tushushe kidogo, unaijua milioni 500 wewe? Juma, hebu tushushe kidogo, unaijua milioni 500 wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii familia naipenda sana jamani, Tanasha ni mzuri bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada Zuu sijui ana hali gani jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha ni mzuri sana, very beautiful face, bado hamjasema na mtasema tu na mpaka mseme. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba aibu anazopitia malaika ambazo amezisababisha binti yake, atajua yeye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba milioni 500 gani hiyo? Au ni 500,000 wewe unapeleka milioni 500? Ila huyu dada ni mzuri hapana jamani, bebi wangu akinunua akinuna na katia vibuno, bebi wangu akinuna na mkatia vibuno, vibundo vibundo, yani akaweka emoji za kucheka au basi tu kivumbi leo ka. Lakini huyu hapa akamtagi Tanasha Donna Oketch akasema kwamba mawifi tumekupokea na harusi tunayo na tunatamba nayo. Anyway, unaijua ile nyimbo Kabaki Mbea original mbele. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Mondi siamoe tu Tanasha Donna, maana wameendana kwa kila kitu jamani. Diamond Platnumz, naambiwa mashabiki zako wanakushauri bora umuoe Tanasha Donna Oketch.
Lakini ila Tanasha ni mzuri jamani, jamani, huyu Tanasha mbona kama mdoli, uwi ni mrembo hadi anakela. Lakini Tanasha naye ni mzuri, uzuri gani huu umezidi sasa. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba jamani, mimi natamani hili penzi lirudi tu. Mimi natamani hili penzi lirudi. Nyie, Tanasha ni mzuri sana kuliko mademu zake wote wa Diamond Platnumz aliodeti nao. Naambiwa Tanasha Donna Oketch ni mrembo kuliko wanawake wote wa Diamond Platnumz aliowahi kudeti nao. Tanasha ndo kiboko yao. Shape ya Tanasha ui Kenya tu, lakini jamani, ZUCHU wangu Tanasha wewe ni mrembo walai. Lakini Queen Darleen nikajua Mose Iyobo kule nyuma, lakini sema huyu mama pepo ataisikia tu, ZUCHU atakuwa analia chooni hapo alipo. Zuhura unaambiwa atakuwa analilia chooni hapo alipo. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.